Naam, imshi ma'i shuwaya shuwaya. Enam faslu arrabi'u faida at-tasbihi ba'da salati al-maktuba, faida ya kumsabihi Mwenyezi Mungu baada ya swala ya faradhi. Naqliya lilallama wa sheikhana Muhammad bin Nasir ibn Abdullah al-Qadiri. I'lam anna at-tasbiha wat-tahmida wat-takbira aqiba as-salawati al-khamsi 33. Fahamu tasbihi, alhamdulillah, Allahu akbar, baada ya swala zetu za faradhi ni 33, mara 33. Wa fi tamami al-mi'a au al-ma'a, na kwa matimiko ya 100 sasa ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yustahabu lilimami walmubtadi'i, pasuniwa kwa imamu na mtu mwenye kufuata imana maamuma, wa man qalaha, na yeyote anayesema hayo, ghufirat lahu khataya, Mwenyezi Mungu atamsamehe makosa yake. Mwenye kusema subhanallah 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 idadi 33, alhamdulillah alhamdulillah 33 mara 33, Allahu akbar mara 33, zidisha na timiliko la 100. Ukisema hayo Mwenyezi Mungu anakusamehe imamu na maamuma wote. Sasa ukiwa na makosa hata kama mithla zabadil bahri, hata kama ni mfoko sawa sawa wa zabadi za bahari, seme mara nyingi zabadi mapovu yale ya bahari ambayo mara nyingi yanajikusanya. Sasa kuna wakati bahari ikichafuka sana, lile povu linakuwa kubwa kama mlima. Sasa kwa wingi wa mapovu hayo ya bahari, bado Mwenyezi Mungu hata kama midhambi ijikusanye kiasi ile, iwe kama sasa likitu fulani liloganda, utasamehewa. Kadhalika kama akhraja Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man sabbaha Allah fi duburi kulli salat, man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin, yeyote mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu kila baada ya swala yake mara 33, wa hamida Allah 33, akasema alhamdulillah 33. Shida sasa inakuja hivi, hao wanaojifanya kwamba miradi ni hii tu hakuna nyingine, wanafanyaje? Unakuta mtu badala hata aseme subhanallah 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 subhanallah, aidadi hiyo idadi ya 33 aidadi, utasikia tu suba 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 suba, anakimbiza vidole ukiona anavyovihesabu suba ta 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 ta. Una shida gani wewe? Hii ambayo ndio inaonekana sunna kwa sababu ya mauvivu ya watu, ingawaje unapata thawabu, lakini mauvivu wakaona kwamba tudili na hii ndio sunna, yani nyiradi zingine zote zikaachwa zikawa si sunna. Uhuni mtupu. Pamoja na yote sasa, siuende taratibu, alhamdulillah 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 alhamdulillah. Sasa umkute mtu sasa mwenye spidi zake, kwa sababu nyiradi za kukaa hivi kama hivi Allahumma inni hawawezi, basi ajidai hapa ndo mwana sunna, alhamdulillah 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 alhamdulillah, mikono inachezeshwa chap chap, Allahu akbar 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 akbar, kashamaliza. Unajiuliza ukamaliza 33 saa ngapi? Wana dakika moja tu. Yani dunia inapitia maisha ya viumbe vya ajabu kweli kweli, inapata tabu. Haya, twende mbele. Fatilka 99 33 tasbih, 33 tahmidi, 33 takbir, inakuwa 99. Sasa 33 33 mara tatu ni ngapi? 99. Thumma tamamu almaa, ukamilifu wa 100 ni la ilaha illa Allah wahdahu la. Wanasemaga la ilaha illa Allah, hao wanaokimbia wanajifanya wana spidi sana, watu wa sunna. Sunna gani sasa hiyo ambayo haina hata mpango yani? Kama umeamua kuwa mwana sunna kwa namna unavyoelewa wewe, ingawa hiyo sunna si hapo tu, Suna imebaki kwenye Allahumma inni, suna imebaki kwenye Allahumma anta salam, suna imebaki kwenye kursi, suna imebaki kwenye hizi adhkari nyingi za kutosha. Ulibaki na hii tu, alafu umalize hata hiyo basi ukamilifu wake yani. Ingawaje umeamua basi kuchota kidogo, uko kwenye kuchota kwako kidogo, si ukamilishe sasa? Una mawengi ya nini? Ala, mbugani hayo? We vipi yani? Kuwa na adab bwana. Ya muhabi. Haya twende. La sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya, ghufirat lahu khataya, Mwenyezi Mungu atamsamehe makosa yake. Wa in kanat mithla zabadil bahri, hata kama itakuwa ni mfano wa povu la bahari. Inshallah, wacha tutie nanga mita hii tupate kidogo mashurubati na nini, kisha safari hii itaendelea kama ambavyo ninasema itaendelea, hata kama wakunisikiliza watakosekana, kwani malaika wameisha. Wewe vipi bwana? Majini wameisha. Wewe vipi bwana? Hapa kwenyewe nasikilizwa na malaika hapa. Nasikilizwa na majini. Kwa hapa nishapata faida yangu. Potelea mbali, usikilize usisikilize, mimi nihusu. Wewe vipi? Nikulazimishwe nani yani? Kwa mfano. Eti kwa mfano, mathalan khairi kama hizo hutaki kuzisikiliza, karirishwa karirishwa tu ovyo ovyo hapo. Allah, man anta? La.